Tukitembea naye, akitembea tu tukiwa kama hapa napiga saluti. Tukifika nyumbani na yeye anapiga saluti. Haleluya. Mstari wa 8, Matendo Mitume sura 1 mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ni mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Utasoma mstari hapo, maana mimi nikisoma mstari mmoja naona vitu vingi ndani ya mstari hiyo. Naviona vitu vingi sana. Yesu aliishi hapa duniani, au walimu wangu wanasema miaka 3.5. Na karibu dunia nzima wanakubaliana. Nashangaa kwenye theolojia hiyo hawapigani, wanakubaliana karibu wote. Na theolojia ya duniani inakubali kwamba Yesu alikuja duniani, wote wanakubaliana. Kuna sehemu wanakopishana ndogo ndogo kwenye mambo fulani fulani, lakini kwa mambo hayo wanakubaliana kwa Yesu alikuja duniani na alikuwa kila kinywa, fanya miujiza. Theolojia zote za Kristo zinakubaliana jambo kama hilo. Ingawa zingine zinapunguza kidogo uzito, zingine zinaongeza, si tatizo, lakini za Yesu alikuwepo. Na Yesu alipokuja hapa duniani tunasoma kwamba aligeuka. Kwa nini mnashindwa kushuhudia Waislamu? Waislamu sio wagumu kama mnavyodhani ninyi, kwa sababu mimi ni Muislamu. Sio wagumu. Wale Waislamu kuwa wagumu ni Wakristo wenyewe. Nasema tena, wale Waislamu wasiokoke ni Wakristo wenyewe. Nitawapa mfano kidogo. Tunaongea jamani, wangapi wanasikia vizuri? Labda kwa wachungaji, kwa mchungaji ile gugumizi, huwa naonga maneno haraka haraka. Sasa nikionga haraka haraka nairudia rudia tena. Maana wewe unaelewa vizuri. Lakini shuka la kanisa la mchungaji Onesimo wameshanizoea na kunifurahia na kunikubalia jamani. Amen. Kwa hiyo nikionga nikiboronga haraka haraka, ama amesema hivi wanakubali, wananyoosha mara moja. Si kweli jamani? Asante sana. Haleluya. Sasa Yesu alipokuja hapa duniani hapa alikuwa tunasema kwamba alichukua mwili akabadilika akawa binadamu kama sisi, na lengo kubwa ni kumsaidia mwanadamu kumuokoa. Ndiyo lengo kubwa. Ili mwanadamu katika tulio nzuri sana na asipitwe na fursa za kimungu zisimpite, maana ameshaharibiwa, alishaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia hiyo Yesu alipokuja akawa anatengeneza watu ili watu wawe bora, wawe sahihi. Na mgawanyiko hii ya Wahindu, Waislamu, wa Mormonism, nini, Orthodoxy na kadhalika kadhalika, ni mipango waliojiundia watu kwa faida zao binafsi, kwa kutafuta maslahi binafsi. Yesu hakuwa na lengo hilo. Alikuwa na lengo kwamba wanadamu wote wamwelewe Mungu wa kweli, wafaidi fursa zake. Sema fursa zake. Wote wafaidi fursa za kimungu. Ndilo lengo la Mungu. Na lengo la Ibilisi baada ya kutupwa chini, neno chini, sijui ni fasiri namna gani sasa. Neno chini ni sehemu dhalili. Wote sema ilitupa kwenye dunia hii, sawa. Chini sio dunia hii tu. Chini ina tafsiri nyingi. Neno chini, alipotupwa chini, maana yake Mungu alimdhalilisha. Baada ya kukosea akamdhalilisha. Ndio akasema neno chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimdhalilisha. Sasa kwa sababu shuka na kiburi kile kile kikumtoka, akataka na yeye akaamua kwamba sasa wanadamu walio na Mungu wote awapeleke kubaya. Ndio maana unaona haya madhehebu yanatokea, mengine mengine yanatokea kwa malengo yao binafsi. Ndio maana tuwafundisha mtu ili aweze kujitambua na kujisimamia yeye. Haleluya. Sasa nisikilize. Nikiwa madarasa mwaka 68 niliambiwa hivi wachungaji. Nikiwa madarasa niliambiwa hivi kwamba adui wa Muislamu, sijui kama nakwaza, nikisema nakwaza hamkwaziki hapa, sio kaletea matatizo. Mimi kwa kuona chana wana waambia. Waliambia kwamba adui wa Muislamu ni Mkristo, sio shetani. Mwaka 68 kwa madarasa, adui wa Muislamu anaitwa nani? Wasema ni nani? Kristo. Na kanisa kama hili na lile na lile na lile la mchungaji nani baba? Mchungaji Julius ni choo cha Ibilisi. Unaambiwa watoto, Na sasa hivi Uislamu sio kama zamani sana. Sasa hivi umekuwa na ustaarabu kidogo. Kipindi kile ilikuwa kukanyaga kwenye uwanja wa kanisa ilikuwa lazima ufanye mambo matatu. Ukikanyaga, sio kuingia kanisani, ukiingia kwenye uwanja wa kanisa lazima uogeshwe, upakwe marashi. Huku Zanzibar palikuwa na machupa ya marashi udogo udogo hivi, sio bado upo sijui mpaka sasa hivi, udogo, kizibo chake kilikuwa kizibo cha mti kwa miaka hiyo ya zamani, miaka 60, na palikuwa mafuta kidogo, chupa kidogo kama hivi tunazibwa kwa mti fulani ndio unazibwa. Ilikuwa lazima upakwe marashi kama hayo kama umekanyaga kwenye uwanja wa nini? Tuko wote pamoja. Kwenye uwanja wa nini? Lazima upake mafuta kama hayo, au ufukiziwe ubani, au ufukiziwe udi, uogeshwe kwa sabuni ya marashi. Unaweza kuona tofauti iliyokuwepo kubwa sana. Kwa njia hiyo, watu walikuwa kipindi kile, watoto wa Kiislamu ilikuwa ni hatari kufika kwenye karibu na kanisa. Walikuwa wameweka uzio mkubwa wa kusababisha watoto, lugha sio nzuri sana, wao wenda wazimu kwa kuchukia nini? Ukristo. Wenda wazimu wa nguvu kuchukia Ukristo. Ilikuwa ndio hivyo. Haleluya. Sasa haya ni mafundisho ya theolojia zao huko. Lakini theolojia ya Yesu anasema hivi, njoni kwangu watu wangapi? Watu wangapi? Yeye fundisho lake haseme tuwachukie Waislamu, haseme tukawapige Waislamu, haseme tukawapige Orthodox. Anasema njoni kwangu, malizia. Neno hilo anayelitamka ni mtu anayejiamini. Tuko pamoja? Ni mtu anayejiamini, hana shida na mtu, anajua atafuatwa tu. Tuko pamoja? Anajua atafuatwa tu, yeye halazimishi, ila unalazimika wewe. Ukiona kitu unalazimika kukifuata. Kwa mfano, jamani, mimi nafundisha, tuko pamoja? Wangapi wanasikia vizuri? Haleluya. Ukiwa una boksi lako la mandazi hapa, mmepanga msururu au foleni, wote mnauza mandazi. Jicho halizuii kuchungulia kapu la mwingine. Ni kweli si kweli? Sasa umepanga foleni mandazi kwa mandazi ya mtu mwingine, ukiangalia kama yanacheka. Tuko pamoja? Unaangalia yanacheka. Kwa kweli huyu yeye makaje kuuza mpaka leo nimemaliza. Ni kweli si kweli? Unapiga kichwa la pili, angalia huyu kwa kweli. Au unaweza kujipitisha tu kama mshauri unapisha uangalie. Ndio nene kuzidi. Alafu ikifika pale unatoa maamuzi. Kwa kweli kama wateja wataka maandazi, kama wataka maandazi watanunua wapi? Wewe mwenyewe unachunguza maandazi yalivyo, sema huyu mwenyewe kama yanacheka, huyu kama ya kuiva, huyu mafuta mengi, huyu lakini kwangu nikiangalia kwa kweli kama mtu anataka maandazi lazima ni mtu anayejiamini, mtu anayejiamini. Haleluya. Yesu naye akaja kwa tangazo kujiamini. Sasa mwaka 68 nilipoambia matangazo kama hayo, palikuwa na kanisa moja inaitwa kanisa la CMS, inaitwa Anglican. Pili inaitwa CMS Anglican. Ndio ilikuwa na uamsho. Walikuwa wanaanza ibada jioni jioni saa 12, saa 3 hadi saa 4 ya usiku. Sasa sisi tulikuwa tunapanda kama kawaida ya Waislamu kujenga ngome kama hizo. Kwa kulikuwa na ngome kama namna hiyo, imezungushiwa. Niwaombea sisi watoto 57. Niwaombea sisi watoto 57 kwetu sisi. Kwa hiyo kumezungushiwa ngome namna hii, wake wengine wameshafukuzwa, wengine wameshaondoka, lakini pale kuna wake kama wane pale nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunapanda ukuta kwenda kuangalia kinachoendelea. Na leo tunaangalia, walituambia hivi, wanapoombea wagonjwa wanapaka dawa kwenye mikono ndio wanaponya. Lakini huo ni kwa nasema ni uongo. Lakini tunaweza kuchunguza vitu viwili. Kwanza, tumeona kanisa lao ni nini, mnakumbuka? Kanisa walichosha nani? Maana kama ni choo wenyewe wana harufu wale jamaa. Sisi kuangalia wanapopaka dawa na jinsi harufu yao ilivyo. Na uzuri wa Kristo, watoto wakifika pale hawafukuzi. Tukaenda mpaka pale madhabahuni kuangalia kinachoendelea. Alafu harufu hatuisikii, hivyo majoo vizuri. Wale wagonjwa hatuna wanapaka dawa. Kasema kaza kudauti hapa hao jamaa ni waongo. Sisi wenyewe. Sema Yesu ni mzuri. Sema Yesu ni Watu wadanganya, nilikuwa miaka 9 pamoja. Nilipoingia kanisani, wachungaji, niliona haya. Jambo la kwanza niliona, wale wote walio kanisani wote ni kama wote wanafanana. Jambo la kwanza, miaka 9, kama wote wanafanana. Jambo la pili ni kama wote wanaonekana ni kama wote matajiri. Hakuna maskini hata huyu. Ndio muonekano wao ni kama wote matajiri. Ninapokueleza hivyo, sina jinsi ya kuambia, yaani wewe unachukua kirahisi. Kwangu mimi nilikuwa ninachukua ubongo wote kama kunimeza. Naeleweka vizuri? Jambo la tatu, ule muonekano wale watu ni kama watu ambao hatakufa wanaonekana. Imagine watu kama hao. Kaza katokea Muislamu akaona jambo, akafika kanisani, akaona muonekano wote kama wote mnafanana, akaona wote mnaweza kuwa matajiri, ingawa atakufa, ataambiwa atajiunga, atakuja mwenyewe. Anaweza kaja. Ndio maana kwa mchumi bela, kanisa linapoteza mwelekeo, ile nguvu ya original hatunayo, tunatafuta nguvu kama bandia. Haleluya! Ndio maana tunasema tuangalie ili tuwe watu bora, tuwe watu ambao kwa kweli ambao tujiamini. Kwa hiyo sisi tumwamini ni wa kweli. Kwanza Yesu wetu halazimishi, ni wa kweli. Kuna sehemu wanasema yetu kule kwetu inaitwa Mahembe. Ilikuwa imetoka sehemu ya shamba, sijui ni shamba, miaka mingi. Nikuta wanabishana pale. Wanasema Muhammad, Yesu, nini wanakutana pale na nini? Nikapaki baiskeli. Leo hivi mnagombana nini? Wao makafiri hawa. Nini hii? Kwa kweli ni hatari wanagombana pale. Sasa msigombane. Sikilizeni waambie. Hao wanasema Yesu ni mkubwa. Si kweli? Ndio wanasema Muhammad kwa sababu ni mkubwa. Sasa ni hivi tunataka watu wawili. Au si wote si wakubwa wakubwa wawili. Sasa ni hivi, watu kae pembeni. Turuhusu kama watu wakubwa hawa jamaa wamtukane Yesu. Kama atajitetea atakuwa ni mdogo yeye mwenyewe. Na turuhusu hao nao wamtukane Muhammad, wakituruhusu tuondoa kichwa. Sikiliza hiyo habari sasa. Ile inaeleweka vizuri. Wazuri kusema Muhammad vibaya wakata kichwa. Nini? Ina maana hajiamini. Maana hawamwamini. Hana nguvu. Anatetewa na watu. Yesu wetu anajitetea mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Sasa hii nimesimamisha hao ndugu zangu hapa. Ingawa michezo ni mingi, mchezo mmoja huu unatosha. Hao ili tupime. Tumeona huyu dada mnene amehakikisha kwamba alivyonenepa, ndio alikuwa anataka kujikanyakanyaga, ukweli hajui alinenepa lini. Anataka kunidanganya kama alipoolewa na kanenepa. Ni kweli kweli? Sasa kweli danganya kweli? Alinidanganya. Hapo ni lugha ya Kitanzania, alikuwa ananichenga tu machenga. Yeye nikubali tu yaishe. Nisimhoji hoji. Lakini na nini naamini kwa kweli alikuwa kunenepa? Na nini naamini hivyo? Hamna. Ila alikuwa ananenepa mdogo mdogo, au sio? Ukienda kula. Kwa hiyo nataka niwaambie, lazima kwanza ndani ya kichwa chako uanze kuumba kitu. Ujiulize maswali kama haya. Hivi kina Ibrahimu baba imani walitoka wapi? Twende tena, kina Ayubu walitoka wapi? Twende tena, kina Billy Graham walitoka wapi? Twende tena, kina Yonggi Cho walitoka wapi? Na wengine walitoka wapi? Walikuwa kama hivi mlivyo, tulivyo sisi wenyewe hawa hawa. Wakafundishwa, wakatii, mwisho wakapanda viwango vikubwa. Haleluya. Sasa yeye nimewaambia, makanisa ya Zanzibar lazima yawe na nguvu kwa zamani. Lazima yawe na nguvu kwa zamani.